Karibu. Mtu mbaya na aache njia yake, na mtu asiye haki aache mawazo yake, na amrudie Bwana, naye atamrehemu, na arejee kwa Mungu wetu, naye atamsamehe kabisa.
Amen. Kwa hiyo tunaangalia jinsi tunavyoweza kujibiwa maombi yetu. Kuna maandiko hayo hapo, lakini tutaangalia na maandiko mengine. Tuombe. Baba, libariki neno lako, litakase kupitia mkono wako ulio hodari na uwezo mamlaka. Tuhudumie tena, tutie nguvu tena, tunapoendelea siku hizi za maombi. Baba, basi uwepo wako endelea kusema nasi. Naamini endelea kusema na watu, na endelea kuwatia nguvu. Endelea kuwatia nguvu, endelea kusema na watu kupitia mkono wako ulio hodari. Ni katika jina lako Yesu Kristo aliye hai, kiomba na kushukuru. Amen. Bwana Yesu asifiwe sana. Jinsi ambavyo tunaweza tukajibiwa maombi. Tuko kwenye maombi hapa, tunaendelea na maombi na majibu ya Mungu yapo tayari, yameandaliwa tayari, yapo. Sio kwamba unamtafuta Mungu kwa kiwango gani, na tutapishana katika kujibiwa maombi. Itategemeana kama unaigiza tu kwenye maombi au unafanya kweli. Itategemeana viwango vyako vya kumtafuta Mungu katika maombi yako. Kwa hiyo mtu atakwenda kujibiwa maombi yake sawasawa na viwango vile ambavyo unamtafuta Bwana, ndivyo utakavyokwenda kupokea. Kiwa viwango vyako viko chini, kiwa viwango vyako viko viwango vya chini, basi maombi yako yatakuwa viwango vya chini. Kiwa majibu yako yatakuwa viwango vya chini. Uwe Mungu, udhihirisho wa Bwana utakuwa viwango vya chini. Uwe Mungu, ushukaji wa Mungu na utendaji kazi wa Mungu utakuwa katika viwango vya chini, kwa sababu maombi yako yako viwango vya chini. Lakini kama maombi yako yako viwango vya juu, na majibu yako yatakuwa ya viwango vya juu. Udhihirisho wa Bwana utakuwa viwango vya juu sana. Sema amen. Sema amen. Punga mkono namna hii. Haleluya. Viwango vyako vitakuwa vya juu kwa sababu ya kwamba jinsi unavyomtafuta Bwana uwezekani. Kwa hiyo utaona tutaomba wote hapa, lakini mwingine utatoka haujapokea kitu. Inategemea unaomba kiwango gani, ni mwaminifu kiwango gani katika kufunga na kuomba, unatoa gharama kiwango gani? Mungu anasema atajibu kutokana na nguvu za maombi ambayo tunaomba, ndivyo itatokea hivyo. Mungu ataenda kutenda kwa viwango vile vile vya maombi unavyoomba. Na katika maombi kuna nguvu ya ajabu isiyo ya kawaida, kuna ushindi wa ajabu, kuna mlango wako ambao unafunguka katika maombi. Kuna njia zako zitafunguka, kuna njia ambazo zilikuwa zionekani zitaanza kuonekana, kuna mambo yalikuwa magumu yataanza kuwa mepesi, lakini itategemeana na ushirikiano wako wewe na Mungu. Unashirikiana na Mungu, unashirikianaje na Mungu? Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Ushirikiano wako na Mungu ndio utasababisha sasa unapokea kwa viwango gani. Mtafuteni Bwana madamu anafanya nini jamani? Maadamu anapatikana. Mtafuteni Bwana madamu anapatikana. Mwiteni madamu yu karibu. Mtu mbaya na ziache njia zake, na mtu asiye haki aache mawazo yake. Na amrudie Bwana, naye atamrehemu, atarejee na arejee kwa Mungu wake, naye atamsamehe kabisa. Kwa hiyo itategemea unamtafuta Mungu kwa kiwango, kumtafuta Bwana kwa kiwango gani. Ndio kuomba huko, unaomba. Mwingine unakuja unaomba kwenye maombi tu hapa. Unafika kwenye maombi hapa dakika hizi toshi hizi, usiku wa uombi na muda mwingine uombi, mtafute Bwana. Sitarajie kwamba unaenda kupokea mambo makubwa. Ushirikiano wako na Mungu ndio utasababisha kwamba uweze kuweza kufanikiwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Na niseme tu kwamba majibu ya maombi yako ambayo yanapatikana kirahisi ni wakati pale una ushirikiano mzuri na Mungu. Ushirikiano mzuri na Mungu. Huwezi ukaenda kwa mtu kuomba ukasaidiwa msaada wakati hakujui, hauna ushirikiano nayo mzuri.
Lakini kwa mtu ambaye unashirikiana naye, una ushirika naye wa karibu, alafu na mahitaji, alafu kaomba mahitaji yako, huyo mtu ndio atakayesaidiwa. Hata kwa hali ya kawaida, mtu ambaye unaushirikiana nao unaweza huwezi kumsaidia kwa kiwango kinachotakiwa, japo analeta zile shida. Lakini kwa mtu ambaye unaushirikiana nao, unaushirika kwa karibu, lazima unaweza kuweza kumsaidia kwa sababu ya ushirikiano ule. Ina maana ushirikiano, mnawasiliana kila wakati, anajua una shida gani, unapitia wakati gani, una furaha, umepungukiwa, hujapungukiwa, uko kwenye vita au uko kwenye vita, uko na mapambano au kwenye mapambano, umezingirwa, haujazingirwa. Basi Mungu anafahamu, kwa sababu sasa, kwa sababu ya ushirikiano wako ulionao, mtu ambaye mko karibu, kila tatizo lako utamshirikisha, utamwambia, haijalishi anakusaidia hakusaidii, utamwambia. Sembuse ukimwambia akusaidie, itakuwa ni rahisi kusaidia. Njia pekee ya kuwa na ushirika na Mungu, ya kuwa karibu na Mungu, hakuna njia nyingine zaidi ya kuomba bila kukoma, zaidi ya kuomba kila siku. Hiyo ndio utakuwa na ushirika na Mungu. Kila siku tunamwambia shida zetu, mahitaji yetu, tunamweleza Bwana, tunamwambia vitu mbalimbali. Katika Luka 18, ombeni bila kukata tamaa. Ndio maana unaweza kufanikiwa. Na yule mtu ambaye anaomba bila kukata tamaa ndio anapata mahitaji yake, ndio anaushirikiana na Mungu. Hivyo ndio viwango vya juu sana vya kuweza kupokea mafanikio makubwa sana. Bwana Yesu asifiwe sana. Kadiri unavyokuwa karibu na Mungu, kadiri unavyokuwa karibu, kadiri tuseme, kadiri viwango vyako vya ushirika unapozidi kuongezeka, ndivyo Mungu atajibu haraka maombi yako. Kadiri unavyokuwa na ushirika na Mungu kila wakati, kwa karibu na Mungu, ndivyo Mungu atakavyojibu haraka maombi yako na shida zako na kuondoa matatizo yako na kushughulikia kwa haraka. Kadri unavyokuwa na ushirika, unaongeza viwango vya ushirika, vya kuomba, kuomba tena, omba tena, omba tena, omba tena, omba tena, na kuomba tena na tena, ndipo unajenga ushirika, ushirikiano karibu na Bwana, na ndipo unakaribia jibu lako na Mungu, na ndivyo jibu lako linavutwa kwa haraka na kusogelea kwa haraka na kupokea yale majibu yako. Usivyoomba ndivyo unachelewesha kupata jibu la maombi yako, inakuwa ni shida. Bwana Yesu asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo utaona kwamba hiyo ndiyo ilikuwa inakuwa ni sababu kubwa sana kufanikiwa. Mathayo 4:2 pale. Mstari 4. Mathayo 4:2. 4 nisomee pale.
Tutasoma Mathayo 4:2. Akafunga siku 40 mchana na usiku, mwisho akaona njaa. Mjaribu akamjaribu akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, amuru kwamba mawe haya yawe mikate. Naye akajibu akasema, imeandikwa, mtu ataishi kwa mkate tu, ila kwa kila neno litokalo katika kinywa cha Mungu. Kisha Ibilisi akamchukua mpaka mji mtakatifu, akamweka juu ya kinara cha hekalu. Akamwambia, ikiwa ndiwe mwana wa Mungu, jitupe chini, kwa maana imeandikwa, atakuagizia malaika zake mikononi mwao watakuchukua, usije ukajikwaa mguu wako katika jiwe. Yesu akamwambia.
Imetosha, imetosha. Yesu alikuwa na ushirika na Mungu. Ndipo alikuwa, unapokuwa na ushirika na Mungu kila siku utasababisha kila siku uwe na baraka mpya, uwe mpya kila siku, utasababisha kwamba uwe na baraka mpya, lakini pia mambo yako yatakuwa mapya kila siku. Kuna jambo je, utakuwa mpya, maisha mapya kila siku, na ushirika wa Mungu mpya kila siku, na maisha mapya, nguvu mpya, uwezo mpya, muono mpya, Mafanikio mapya kila siku unapokuwa unafanya ushirika pamoja na Mungu. Na sivyo tu, utavishinda vipingamizi vingi vya ibilisi na vizuizi vingi vitavunjwa vya shetani kwa kuwa na ushirika naye. Bwana Yesu alivishinda vishawishi vingi na vipingamizi vingi kwa sababu ya kwamba alikuwa na ushirika na Mungu. Hivyo kila kipingamizi kilichotokea mbele yake alikishinda kwa sababu alikuwa na nguvu mpya kila siku. Nakutakia kwa Bwana ambao utakuwa na ushirika na Bwana na kumwomba Bwana, pokea nguvu mpya kila siku, pokea ushindi mpya kila siku. Vunja vipingamizi na vikwazo kila vitakavyoinuka kwa siku, kila siku, vikavunjike, vikaondoke mbele yako kwa maombi haya, ukashinde majaribu, ukashinde vikwazo kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Ukaachilie, ukapokee baraka. Vikwazo vya kuzuia mafanikio yako na riziki yako vikavunjwe na ukapate riziki yako na mahitaji yako ya siku. Vikwazo vyote vya kuzuia usisonge mbele kibaraka, kiuchumi, vikavunjike na wewe ukasonge mbele. Kizuizi cha kuzuia, kama utakuwa unamtafuta Bwana kila siku, hivyo vitavunjika kila siku. Vinavunjwa na kitu gani? Vinavunjwa na nguvu ya maombi ya kila siku. Nguvu ya maombi ya kuomba na kumtafuta Bwana na kulijia la Bwana. Ndiyo maana hatushindwi na wala hatuchoki, kwa sababu ya kwamba tunakuwa mbele za Bwana. Ndiyo maana hatushindwi na majaribu. Ndiyo maana tunaendelea kumpenda Mungu. Ndiyo maana tunaendelea tunza wokovu, kwa sababu ya kutunza ushirika wetu na Bwana. Tutakuwa watakatifu, tutabarikiwa, tutashinda, tembea katika njia zake, tembea katika mafanikio yake. Kitu kwa ajili ya kitu kimoja ya kuwa ushirika. Leo uko hapa kanisani unajenga ushirika, shetani hata kushinda, uko pamoja na Bwana, unashia pamoja naye, lakini unaomba pia. Unapoendelea kuomba tena unajenga ushirika, yule adui na uharibifu unakosa nguvu ya kuweza kunasa na kutega mitego yake, na inashindwa, na mitego yake inakuwa inateguliwa na kusambaratishwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Unajua unapoendelea kupambana kuomba kila siku, nafasi yako katika ulimwengu wa roho inakuwa kubwa sana, na unakuwa na mafanikio na unakuwa na ushindi. Unakuwa na ushindi katika kila maeneo. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini kama huna ushirika na Mungu, majibu yako hayawezi kuwa mazuri na makubwa. Nakumbuka hapa ushirika wako na Mungu. Na usi kwa sababu tu kwenye maombi tu hapa siku 40. Yawe maisha yako hayo. Kwa maisha yako hayo utakuwa na viwango na level fulani ya kiroho, level fulani ya baraka, level fulani ya ushindi utakuwa unatembea nayo kwa njia ya ushirika ule na Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe sana. Waraka wa kwanza Petro 5:8. Waraka wa kwanza Petro 5:8. Nataka kusema kwamba muamini au mpendwa aliyokoka anapokuwa anakosa kuomba au kukosa ushirika pamoja na Mungu, anapokosa ushirikiano na Mungu, atakuwa anajiweka katika hali ya kufikiwa na adui. Nisomee pale. Utakuwa unajiweka kama uombi, utakuwa unajiweka kwenye matatizo. Utakuwa na uwezo wa kufikiwa na adui. Utakuwa na uwezo wa kufikiwa na adui. Lakini kama unaomba, utajiwekea mazingira ya kutokufikiwa na adui. Utajiwekea malengo ya adui kushinda kufikia na kuharibu mambo yako na kuweza kujiweka kwenye mikono ya adui ambaye anaweza kukumaliza. Utakuwa unajitoa katika mikono hiyo, unajiweka mahali pa usalama na ushindi. Ndio maana tunaleta mwaka huu kwenda kuomba mbele za Bwana ili tujiweke mikononi mwa usalama, tusijiweke katika mikono ya shetani, tusijiweke katika mikono ya kushindwa. Mtu ambaye atakuwa na aombi anajiweka katika mkono wa kushindwa na katika hali Anguka, atakuwa mtu wa kushinda na umeshindwa kwa sababu hujaomba, lakini kama muombaji utajiweka katika hali ya ushindi na umeshinda katika, kwa sababu ya maombi unayoomba hayo, uko katika mikononi ya ushindi na mafanikio. Hiyo hali tu ya kuomba. Kwa hiyo nakuombea kwa Bwana, jiweke katika mikono ya ushindi, sio ya kushindwa, katika jina la Yesu Kristo hai. Jitoe katika hali ya kushindwa, jitoe katika hali ya kuonewa, kuvurugiwa, kuharibikiwa vitu mbalimbali. Kuna majanga ambayo yametengenezwa, vitu vimetengenezwa, vile ulivyoshika na Bwana, Bwana na taarifa na wewe, anaenda kuharibu na kutengeneza njia na kutengeneza usalama mahali pa uharibifu, mahali pa uharibifu anaenda kutengeneza usalama na kuweka mambo vizuri kwa sababu ya kuomba. Na ndiyo maana mpango wa Bwana na ahadi za Bwana hazitapungua kwenye maisha yako. Ahadi zote za Bwana ni amina na ndio, na za kufanikisha na kulinda na kuponya na kubariki na kukutunza, ndizo ahadi hizo. Lakini kama hujaomba, zile ahadi zinakuwa hazina maana. Zile ahadi zina maana kwa mtu ambaye anamuomba Bwana na kulitia jina la Bwana. Zile ahadi ndio zinakuwa hai, lakini zile ahadi kama uombi hazina uhai, zimekufa, haziwezi kutekeleza jambo lako lolote. Lakini kwa vile unaomba, Mungu atasababisha zile ahadi ziwe hai na zikatende kazi. Utashangaa unamwona Bwana katika mwaka mzima na unatembea ndani ya baraka. Vile uko katika maombi mpaka sasa na umekuwa mwaminifu, naamini viwango vyako vinapanda. Nami nakuombea kwa Bwana wa majeshi aliye hai, Bwana akaponye mwaka wako katika jina la Yesu. Bwana aponye hatima yako, Bwana haribu, Bwana ondoe chochote kibaya katika maisha yako. Bwana tengeneze faida katika maisha yako, Bwana tengeneze usalama katika maisha yako. Ratiba zako ziende kama Bwana alivyokuahidi na kama ulivyopanga na unavyotamani, ziende vile vile katika jina la Yesu. Yule anayevuruga shindwe kwa jina la Yesu. Yule anayevuruga kaa pembeni kwa jina la Yesu. Yule anayeharibu tumuita malaika ashuke kumwondoa anayeharibu, na pakatengenezwe, akaitwe yule anayetengeneza mambo yako yakatengenezwe yakawe salama katika jina la Yesu Kristo hai. Huu ndio urithi tuliopewa na Baba. Hii ndio ahadi ya Bwana, maana tunatakiwa uweze kufanikiwa. Petro, soma pale.
Petro wa kwanza 5:1-5.
Amen. Amen.
Petro wa kwanza 5:8. Mwe na kiasi na kukesha, kwa kuwa mshtaki wenu Ibilisi
Amen. Ukeshe mwenye kukesha, kwa sababu kuna mshtaki wetu ambaye anakushtaki. Endelea, endelea, endelea.
kama simba angurumaye huzunguka zunguka akitafuta mtu ammeze.
Shetani anakutafuta, anazunguka zunguka, anataka kumeze. Mwaka 2025 shetani anazunguka zunguka, anataka kumeze. Singine anasema mtegea mitego gizani. Hiyo imetoka. Hakuna mlokole ambaye afuatiliwi na ibilisi na shetani. Unafuatiliwa, nitaka kumeze. Lakini vile unapoendelea kuomba, ahadi ya Bwana inasema tunaye simba wa kabila wa Yuda. Wacha simba huyu wa shetani anazunguka. Tunaye simba wa kabila ya Yuda, atakulinda na kukutunza, japo kuna simba huyo ambaye ni wa ibilisi. Shetani kama simba huyo wa ibilisi. Kwa hiyo utajitoa katika mikono mwa ibilisi. Shetani hachoki na anajua kutumia fursa. Hachoki, ni mvumilivu kukufuatilia. Ameshindwa na anashindwa na anashindwa na endelea kufuatilia, kufuatilia. Anatafuta kamwanya kamoja, kafursa kamoja, mwenzako anakatumia kweli kweli. Utakapolala, utakapopoteza fursa ndogo tu hiyo, shetani ataitumia kweli kweli. Bwana Yesu asifiwe sana. Anaitumia kisawasawa hiyo fursa, anaitumia sawasawa ili aweze kuweza kukumeza na kuweza kukumaliza. Kwa hiyo uwe macho, huyo simba anazunguka zunguka kama simba aweze kuweza kukumeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Lakini atashindwa vile tuna ushirika na Mungu, tumeshikamana na Mungu, atashindwa. Na maombi ambayo yanaleta ushirika na Mungu na kuwa karibu na Mungu na kushirika na Mungu, na utakuwa mtu wa ajabu, sio mtu wa kawaida unayotumia na Mungu, ni maombi ya kufunga na kuomba. Maombi ya kufunga na kuomba yatafanya uwe na ushirika na Mungu sana. Mathayo 17:21, mstari mmoja tusome kwa sauti mara moja tumalizie pale.
Nisomee.
Tasoma Mathayo 17:21.
Amen.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Rudia tena.
Lakini namna hii haitoki ila kwa kusali na kufunga.
Maombi yako ikiambatana pamoja na kufunga yatakuwa na ushindi mkubwa. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Watu wote ambao walifunga na kuomba walikuwa sio watu wa kawaida. Walikuwa na ushirika na Mungu. Walikuwa watu sio wa kawaida. Waliomba. Walipoomba Mungu alikuwa karibu nao, alikuwa anawasikia lolote wanalosema, lolote ambalo wanaomba, Mungu alikuwa akiwasikiliza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo walikuwa na ushirika na Mungu sana, na Mungu aliwatumia kwa mambo makubwa ya maajabu, ya kutisha, miujiza, tendo makubwa, kwa sababu ya ushirika na Mungu. Watu wote wanaoshirikiana na Mungu kwa ushirika karibu, lazima utakuwa mtu ambaye utatumiwa kwa maajabu na miujiza na matendo makuu ya Mungu kwa ajili ya mahitaji yako, kwa ajili ya Mungu mwenyewe, kwa ajili ya watu wengine, kwa ajili ya huduma ya Bwana. Mungu atakutumia mahitaji wako kuja kukutana na haja zako, kujiokoa, kujiponya, kuokoa wengine, Mungu akutumie kudhihirisha ukuu wake na uwezo wake na maajabu yake. Ni kwenye kuomba walikuwa wakimlilia, walipokuwa wanamuomba sana Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Walikuwa naomba. Kaangalia habari za Musa. Musa alifanya miujiza kwa kipindi, tuseme Musa ndio alifanya miujiza pengine kuliko watumishi wengi. Musa alifanya miujiza. Lakini siri yake ilikuwa nini? Ifunga na kuomba mara nyingi bila kula. Mungu alimtumia. Nani mwingine? Elia. Funga na kuomba, watu hao waliotumia sivyo kawaida. Funga siku 40. Nani mwingine? Yesu mwenyewe kwa tabia alifunga pale, tumesoma. Funga siku 40. Mungu alimtumia. Danieli ni funga na kuomba siku 21. Mungu alikuwa pamoja naye. Alifanya maajabu. Fanya maajabu sio kawaida. Mpaka mauti simba wanashindwa kumtafuna. Ameomba, ameombea maisha yake ya mwaka mzima, ajui mwakani jambo gani linaenda kumtokea, jambo gani bado litamtokea katika mwaka 2025. Kama hivi tunaomba, kumbe mwezi wa 6 huo watamkamata, watampeleka gerezani, wakamtupa kwenye simba. Lakini aliomba kabla hajatupwa kwenye simba. Sio alikuwa anaomba wakati ametupwa kwenye simba. Anaombea mwaka huu Mungu niponye na hatari yote na mauti. Hajui kama mauti simba mauti itakuja kumtafuta. Lakini anaomba tu mauti, na Roho Mtakatifu anamsukuma, kemea, vunja, kemea roho mauti, kemea roho tatizo. Wakati Roho Mtakatifu anaomba hapo, uwe makini, kuna kitu atakuwa anasema kiko mbele, wewe hujui, utakuwa na kazana, unafikia kutamka jambo fulani, Roho Mtakatifu anaanza kukusukuma uombe sana, ujue hiki jambo lipo, endelea kukazana, hapo ndipo unalivunja vunja, utakapokufikia halitakuwa na madhara. Kafika siku za siku akamkamata, akampeleka kule, hakuna wasiwasi. Yale maombi aliyoomba yalienda kufunga pale, kuita malaika kushughulika aina zote namna kumtoa. Wakati unaomba namna hii, Mungu ataleta namna yote ya kushughulika. Si uliomba, itakapokuja tatizo ataleta namna yote ya kuja kukutoa na kukuokoa. Atatuma malaika, atatuma mtu, atafanya nini, atatuma tetemeko, Mungu ana njia nyingi, aje kwa option ipi? Aje kwa tetemeko, aje kwa kimbunga, asimamishe, aponyaji au atumie watu. Ataangalia atumie kitu gani. Kusoma Kutoka 34:28 pale tunapata habari ambapo alifunga pale siku 40. Wakapata maono. Danieli pia alifunga, Danieli 2:9, kapata maono, Mungu anamuonyesha mambo ya mbele. Kwa tunafunga na kuomba, Mungu anakuonyesha maisha yako ya mbele. Bwana Yesu asifiwe sana.
Vijana, Mungu ataanza kuonyesha maisha yako ya mbele. Kama kijana huwezi kuishi kama vijana wengine, unaishi maisha tofauti wewe. Wewe ni kijana uliye na roho ya Bwana, lazima anakuonyesha maisha mbele na mbele. Kama ni binti, onyesha maisha yako ya mbele. Kuna mambo mimi niliombaga sijaoa, niliombaga sijafika huku Dar es Salaam, nikaja kuyapata katika utu uzima. Nakumbuka yale maombi ambayo niliomba. Na ndio maombi nilikuwa naomba. Of course kuna unabii mwingine kutokea hata kabla hujaokoka. Kuna mwingine alikuwa anatokea hata kabla sijaokoka, nilikuwa mtumishi wa Mungu. Of course sijui nini na nini, lakini na maisha yako hivyo hivyo. Lakini baadaye Mungu anasema ndio hii maana Mungu alikuwa ananionyesha. Mara nyingi tunaishi katika yale Mungu alishayafanya na alishayasema. Tunatembea katika hiyo. Bwana Yesu asifiwe sana. Sasa kama mtu wa Mungu, jitabirie, jiombee. Kama vijana jitabirie, tamka, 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 tamka. Mimi nitakuwa mtumishi wa Mungu, mimi nitajenga nyumba nzuri, sitaki kuishi maisha mabaya. Mimi sitaki kuolewa na mtu pagani, mimi nitaka kuishi maisha mazuri, nitaka kupata mume mzuri atakayeniheshimu, nitakuwa na maisha mazuri, nitakuwa kupata watoto wazuri, tutakuwa na maisha mazuri, tutatembea katika ushindi. Mimi nitakuwa na kazi na mshahara wangu, kama ni biashara nitafanya biashara zenye faida na mafanikio. Unaweza kutembea hivyo, unaweza kuomba, unaweza mwaka huu unaomba na mwaka ujao unaomba. Baadaye unapoenda kuishi unaweza kutembea katika maneno uliyotamka. Nashangaa vinatokea vile vile ulivyotamka. Kwa sema unapoomba unasinzia sinzia, maisha yako yatakuwa kusinzia sinzia tu. Umeomba kinyonge nyonge, ya mimi Bwana, mimi nitateseka tu, hawanikumbuki, unabaki hivyo hivyo, hawakukumbuki hivyo hivyo. Mimi wakudharauliwa tu, sijui baba na mama, unabaki hivyo hivyo. Lakini jitabirie ushindi. Tamka, ujiwekee kwamba mimi sitakuwa hivyo. Mungu wangu, Mungu wangu, Mungu wangu niliyemwamini mimi hata niacha. Natamka kadri Roho sasa anavyoweza kusukuma na kukuelekeza. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Mtumishi wa Mungu alikuwa karibu na Mungu, wakina Elia wanaweza kusimamisha mvua isimame. Unaweza kushikisha adabu dunia kwa mtu mwenye maombi. Na anaruhusu mvua. Anaendesha remote, maombi kama remote. Unaweza ukaendesha mtaa, unaweza kumuendesha mtu kwa maombi. Bwana Yesu asifiwe sana. Kumwambia nyamaza kimya. Unaweza kumwambia asiuze hata senti moja, unaweza. Kama wachawi wanaweza kuambiwa, anaweza kuambiwa asiuze. Ndizi zake zirudi zimevunda, mandazi yake yarudi yamechafuka. Wakale tu, wakatupe. Maombi. Lakini unaweza kusema nikauze nikafanikiwe, ukatamka. Sasa akasema mvua na isinyeshe, na Mungu akamsikia. Kwa sababu hapo karibu. Mvua inyeshe, Mungu akamsikia. Au mnanichezea? Nitawanyosha na njaa, hakuna kula. Mvua simama, nitambue mimi kama mtumishi wa Mungu. Kwa sababu karibu na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Acha kucheza na mtu muombaji wewe, utaangamia. Cheza na watu wengine. Si ukacheza na watu ambao wanaomba. Anaweza kukufungia milango. Anaweza kukufungulia milango. Ni watu sio wa kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Kwa hiyo tunatumia hii silaha hii ndio silaha kubwa kuliko zote. Watu wote waliofanikiwa duniani wote ndio hii silaha tunatumia. Na watu walikuwa naomba hawa, wakina Paulo, wakina Elia, walikuwa na kimwili pengine na mwili wako huo mkubwa. Kama Paulo na hisi wanapendwa na kama kalikuwa kafupi fupi, lakini we kalikuwa na maajabu. Walikuwa yani wanadamu. Musa sio kama alikuwa na mwili mkubwa. Hivi hivi mwanadamu kama yeye, kwa mwanadamu kama Elia alikuwa mwanadamu kama sisi. Wengine nafikiri labda alikuwa na mnyama fulani imeongezwa ongezwa uungu mle ndani. Labda sema Yesu labda huko angalau. Lakini Elia alikuwa mwanadamu, amezaliwa katika maskini hivi hivi, mwanadamu kama hivi hivi mwenye hivi hivi. Wakina Debora ni wanawake hivi hivi kama hivi mwanamke hivi. Yaani hivi hivi wanaume hivi. Lakini alikuwa Walitumiwa na Mungu sio kawaida. Walitumiwa na Mungu isivyo kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Rumi 2:11 nasema mwanadamu hana upendeleo. Wewe ni mwanadamu unamtafuta Mungu. Mwanadamu hana, Mungu hana upendeleo. Rumi 2:11. Atusoma. Alikuwa wanadamu kama hivi hivi sisi, hivi hivi tulivyo, hivi hivi na wewe ukianza kumtafuta Mungu hivi hivi unaweza kusimamisha jua likasimama kwa malengo, unaweza kusimamisha mvua hivi hivi, unaweza ukaomba mikate ikatoka hivi hivi kama mwanadamu. Kuna wakati mwingine Elia aliwalisha watu mikate. Yesu alifuata tu pale, lakini kuna Elisha aliwalisha watu mikate, wakala mikate. Mwanadamu kama sisi. Lakini siri ni nini? Walikuwa waombaji wa kufunga na kuomba. Hii siri unatumia kufunga na kuomba ni siri kubwa ya mafanikio yako. Umepata siri ya mafanikio, siri ya ushindi, siri ya ushindi wako, siri ya kushinda adui yoyote hata duniani, siri ya kuungana na Mungu, kuleta nguvu, msaada wa Mungu kwa kiwango unachoweza kuomba, kiwango kile ambacho unaweza kuomba. Na watu hawa walipoomba walikufa vifo sio vya kawaida. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Hawakufa vifo vya kizembezembe. Walikufa vifo vya tofauti na wanadamu wengine. Hawakufa vifo vya malaria na nini hivi, si vya kujinyonga hivi, si vya kula sumu, si nini, Walikufa vifo vya heshima. Kufa vifo vya heshima, vya kuheshimiwa. Kwa Mungu anaweza kukutumia kwa mambo makubwa hivyo hivyo, kwa maajabu na miujiza hivyo hivyo. Tofauti yake tu kwamba wewe mvivu, wao walijitoa kuomba. Wewe una viwango vidogo vya kuomba na ushirika wako na Mungu unaonekana Mungu kidogo. Ukiongeza viwango uombe kama wao, utakuwa hivi hivi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kuna watu kama ule ushirika wa kina Enoch. Enoch hakufa kifo, japo hakufunga, hakusema alifunga na kuomba. Hakufa kifo mpaka watu walikataa kufa kifo cha magonjwa. Sasa Bwana, mimi sitaki kuumwa umwa kwanza ni umwa tu Bwana, mimi sitaki kuzikwa zikwa huku. Mimi naomba niondoke tu hivi. Na ushirika wako wa karibu na Mungu, tukasema Bwana tupige story tuondoke. Akanyakuliwa kaondoka. Bwana Yesu asifiwe sana. Elia alikuwa muombaji, alikuwa piga maombi. Elia alizikwa hakuzikwa?
Kuzikwa. Hakuzikwa.
Elia hakuzikwa. Bila na mtoto wa Bwana, unapokuwa muombaji wa siku hizo 40 mfululizo mazoea, hakufa kiwango cha kawaida. Yalikuja magari ya moto yakamchukua, yakamnyakua. Yalipomnyakua akaondoka, akapaa, akavua vazi lake na upako, akamwachia Elisha. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Akamwachia pale Yesu ambaye alipiga siku hizo 40 alinyakuliwa akapaa mbinguni. Watu waombaji. Musa mwenyewe hakuzikwa kawaida kawaida, ibidi azikwe na Mungu, tofauti na watu wengine. Watu ambao ni waombaji wana siri, tumiwa na mambo makubwa sana, tumiwa na mambo makubwa na Mungu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kusoma Mwanzo 5:21, Enoko alipaa. Ukisoma Samuel, Wafalme pale, Wafalme wa pili, Wafalme wa pili 1:10, Elia alinyakuliwa, akachukuliwa. Nini? Walikuwa watu waombaji ambao wanamtafuta Mungu. Haleluya. Haleluya. Kwa hiyo Elisha akaamua sasa, Bwana, yaani nimekaa hapa mimi sitaki mambo ya Umia umia, napoondoka naanza kuumia umia na kuumia, sije kukosea Bwana. Mimi naomba tu Bwana nichukue tu, nisipitie hiyo nani. Nisipitie hiyo mauti. Niondoke tu Bwana, nichukue. Vile ambavyo unakuwa muombaji. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Okay. Kama tuombaji, unaomba vitu vikubwa. Na vitu vikubwa. Ningetamani hata mimi kama ni hivi niwe kama Elia. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kama imetokea matatizo haya, tamani kwamba Bwana, mimi ikifika siku yangu ya kuondoka hapa, sitaki kuumwa sijui uchomo chomo sindano mimi. Chukue tu hivi. Naangalia tu nachomoka. Nachomoka wale walio na roho ambayo anasema yule ambaye anakuwa karibu sana nami anatafuta upako wa Mungu, anasema huyu mzee vipi huyu? Nashangaa bwana, mama kabla shangaa mimi napeperuka naondoka. Sinawezekana jamani. Bwana Yesu asifiwe sana. Wale sio walikuwa wanadamu kama sisi. Na mimi nikitaka kuondoka nisipitie mauti, naamua tu ni Bwana ninyakue. Yetu gari ya nani utenge na nani hapa, nyakuliwe naondoka. Naondoka tunashangaa naondoka. Haya masuti kama mtu ambaye alikuwa karibu nami, mimi naachia masuti, akichukua masuti apokee upako wake. Akihubiri alihubiri kama mimi nilikuwa nahubiri. Mimi niondoka na baki. Elisha akabaki pale amsubiria jamaa huyo kwamba ataondoka. Oh, akasubiria, akachukua suti yake akaondoka naye. Maana alisema Bwana kama unaondoka, umegundua anaondoka, atakuwa anaondoka, basi nipe, naomba sehemu ya roho yako. Mambo alikuwa anatumia, kumbe inawezekana kuomba roho ya mtumishi wa Mungu, kumwambia naomba niombee ndio tena kama nilivyo mimi, nitumiwe kama ulivyo nitumia. Kwa hiyo inawezekana kumbe nikaamua kuweza Mungu kuweza kuna, lakini wale sidhani kama waliamua kwamba waweze kuondoka kwa namna hiyo, lakini unaweza ukaomba kwamba hiyo mimi kama siku ya kuondoka ninyakuliwe. Inaweza kuwa fundisho jipya kwa anayesikia. Ni ufunuo ambao nilikuwa napata wakati naandaa somo hili. Inawezekana kwamba kama Elia aliondoka, na mimi inawezekana. Kwa nini aliondoka? Na mimi inawezekana Mungu akaninyakua akasema mimi sitaki kuugua ugua, nataka ninyakuliwe. Nataka ninyakuliwe tu niondoke. Hapo basi wanabaki na mabasi. Baada ya kuteseka kusiwe na kaburi la kuzikwa, unanyakuliwa tu. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Si raha jamani kuondoka tu kuliko ukakauka ukapiga kwikwi. Mishipi inalalamika wakati inatoka roho ukohoe. Ingekuwa raha hiyo. Inawezekana ukaomba hivyo. Kule hata shetani wakati mwingine huwa anawachukuaga watu wake bila mauti. Kwa vipindi vya nyuma, hivi sasa hivi story ndogo hazipo sana. Kwa vipindi vya nyuma huko kule Tukuyu kule ndani kule, mapepo yalikuwa yanatiwa nani, yalikuwa nani wakati mambo ya injili hayapo sana. Kuna watu shetani alikuwa ananyakua, anaondoa, hawafi. Hawana makaburi, waliondokaga hawana makaburi. Nakuwepa hawakuwa na makaburi. Na yeye mwenyewe anajua kwamba mimi sitakuwa na kaburi. Kuna wengine wanashangaa tu kwamba haonekani, alipotea. Sio wote kwamba alipotea, wengine wamepotea. Wengine walinyakuliwa pengine. Nashangaa tu alipotea, hajulikani alifanya nini, alivaa nguo fulani. Wengine wamechukuliwa na mapepo, wamechukuliwa kweli. Wengine lakini wamebadilisha maisha yaenda mbinguni. Sio kisiolojia sana, lakini katika hali ya mapepo inaweza ikatokea hivyo. Kule nitoe mfano, kule Tukuyu kulikuwa na machifu waliomvaa shetani kisawasawa.
Na hapa nazungumzia wale kwa nyakuliwa ni watu waliomvaa Mungu kisawasawa. Yuko ndani yao. Sio kujiunga kinani. Waliovaa mapepo, yani shetani kama yeye ndio shetani. Kitamka neno linakuwa. Tamka unabii unakuwa. Tamka kitu kinakuwa. Kwa ni mchifu, wale wa machifu wenyewe mapepo sawa sawa. Siku ya kwa akasema mimi hamtazika kaburi. Hamtazika kwenye kaburi. Kwa walikuwa wanapotea. Shangaa tu hayupo. Akapitia njia moja. Mmoja huyo anasema huyo chifu alikuwa amevaa mapepo sawa sawa. Ukiwa na kiroho kidogo kidogo wewe anakumeza mzima mzima. Yaani na pamoja na ulokole wako huo hapo na upako mdogo huu, viwango vidogo hivi na kumeza. Anakufanya tu anavyotaka. Anakufanya tu anavyotaka. Ndio maana anasema wewe unasema mlokole. Unajiamini mlokole? Kama unajiamini mlokole. Unajiamini mlokole wewe kweli? Nikugeuze sasa hivi uwe fisi. Kama mlokole kweli kweli, sema. Kama sio mlokole, potea hapo, kimbia, ondoka haraka. Kama unajiamini wewe ni mlokole, simama hapo nikubadilishe uwe fisi. Utasimama. Ukisimama uwe na Yesu kweli. Umekaa vibaya utakuwa fisi. Mhubiri mmoja kwa anasema walimbadilisha mmoja mwanaume akawa mwanamke. Ni Tanga huko. Sasa wewe kama mfano nenda ukajiangalia uani kule, ukajiangalia kama mwanaume mwanamke. Kwa hiyo pale watu akisema ameokoka anajiamini, hao ameokoka kweli kweli na imani kweli kweli. Ukienda unatetemeka tetemeka hivi. Shangaa unalia kama bweha tu hapo. Nilikuwa nazungumza mfano gani? Chifu mmoja amemjaa shetani kweli kweli. Wale wako karibu na shetani. Kama unaongea karibu na shetani. Kama mtu wa Mungu akina Elia, kama Mungu yuko hapa. Akisema baba fanya hiki, wa! Baba na hivi, wa! Nataka hapa, wa! Nataka pesa. Shekeli inakuja. Yuko karibu na Mungu. Baba akasema mimi hamtazika. Siku ya kuondoka siku zake pale duniani zilipofika pale nyumbani, baba akashangaa kichwa kinabadilika na kuwa joka. Mwanaume anaanza kuondoka, hataki kuzikwa. Joka. Kifua joka. Kifua mgongo joka. Imebakia miguu joka. Hilo. Sema msimtafute mimi ndio naondoka. Hilo wa ikaanza kuondoka, nenda zake. Ikaenda porini, ikayeyuka. Wakaenda zake na shetani, wanashirika na shetani, wakaenda kukaa na shetani huko moja kwa moja. Hakuzikwa. Hakuzikwa, alichukuliwa na shetani na lile joka. Kwa akachukua tu, wakashangaa, wanaongea tu, wamekaa hapa, siku imefika, kichwa lote limekuwa joka kubwa. Wanashtuka shtuka, wanashtuka shtuka, na alikuwa anakaa maeneo pembeni pembeni, sio mjini. Kwa hiyo likaanza kukimbia, linaondoka, linawaaga, linaondoka hivi. Mpaka leo hana kaburi. Aliendaga kwenye joka. Akaja kuchukuliwa. Akachukuliwa, akaondoka. Watu ambao wako karibu ushirika kabisa na shetani sio mchezo, na watu wako karibu na Mungu sio mchezo. Haleluya. Haleluya. Oh, sisi sasa mimi natamani vitu kama hivi, natamani kuwa karibu na Bwana, lakini nisiondoke kama ameondoka, kama wanaondoka na mapepo. Mimi nataka kama nachukuliwa na malaika, Hata kama nakufa nachukuliwa na Bwana, sio kuchukuliwa na mapepo, kwa sababu ule ukaribu wako na Bwana. Sasa yule alichukuliwa na mapepo kwa sababu ya kuwa karibu na pepo. Lakini nazungumzia habari ya mtu ambaye ametafuta Bwana, wakana Enoko, wako karibu na Bwana, Mungu akawatokea akawanyakua. Of course kwamba hata hivyo sio wote watakufa wataonja mauti. Hata hivi tulioko hapa wengine Yesu akija hatutaonja mauti. Wengine tunanyakuliwa, hamna kuonja mauti. Bwana Yesu asifiwe sana. Kama mtaishi siku zote maisha Yesu kama atakuja mapema, na maana akija sasa hivi wewe uonji nini? Mauti. Tunanyakuliwa kama wakina Elia, kina Enoko, kama Yesu alivyoondoka kutoka na ushirika wako na Mungu. Lakini kama unaishi maisha mabaya, utapigwa, utaondoka kwa damu ya kumwaga damu. Wengine wakashinda kwa ushuhuda wa damu kwa damu zao, kwa kupiga mpinga Kristo na mateso mbali, utaondoka kupitia mateso na kumwaga damu, ufe, ndipo ukutane na Bwana. Lakini kama Yesu amekuja hivi, sisi tunaamini kwamba tutanyakuliwa kabla ya ziki kuu, tutanyakuliwa kwanza kabla ya mateso, tutanyakuliwa kwanza tuondoke, ndipo inakuja mateso ya kufa. Hao walikuwa watakatifu, Yesu amekuja, hataonja mauti kama Enoko, hataonja mauti kama Elia, hataomba mauti kama Yesu, japo alionja, alikufa lakini akafufuka, akapaa, hakukaa kwenye kaburi. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Kwa hiyo nataka kuzungumzia nini? Viwango vyako vya maombi ndivyo vitasababisha kwamba Mungu aonekane kwa viwango gani katika maisha yako. Unapomwishia Bwana, Mungu ataonekana jinsi unavyomtafuta Bwana na ushirika wako karibu na Bwana, vile viwango vile. Kwa hiyo kama utakuwa unamtafuta Bwana karibu na Bwana, utajitoa katika sehemu ya hatari, katika maangamizi, katika hatari yoyote ambayo ingeweza kuwa inakupata. Mungu atakuwa anakuepusha na kukuokoa. Yamkini matatizo yote na mipango yote na uharibifu umepanga atakuokoa. Ndio maana tuko hapa kulitia jina la Bwana. Ndio maana tunamuita Bwana, tuwe na ushirika, Mungu atutokezee, Mungu atuponye, atuokoe na mambo mbalimbali, na tuone mkono wa Mungu. Kama hao watu walivyomtafuta Mungu, walikuwa karibu na Mungu, hata hawakuonja mauti. Hao walifunga siku 40, tena ilikuwa kavu, hawakuonja mauti, walichukuliwa, walinyakuliwa, wakaondoka, hawana ujuzi wa mauti. Mfano wa watu wengine wamekufa, wengine walinyakuliwa hata katika mwili wa hali ya sasa. Lakini tuko mahali hapa kumtafuta Mungu na kulitia jina la Bwana. Na tumeona kwamba kufunga na kuomba kunaunganisha kwa karibu na Mungu, mwili unakuwa hauna nguvu, bali roho inakuwa imeungana pamoja na Mungu. Matatizo yako inakuwa ni rahisi kuyashughulikia, na Mungu anakusikiliza na Mungu atatenda. Bwana Yesu asifiwe sana. Haleluya. Oh, ninakuombea kwa Bwana Mungu, Mungu aweze kuwa karibu na wewe, akutane na haja ya mahitaji yako. Ushirika wako na Mungu wa kuwa kila siku hapa isiwe bure, isiwe hasara, iwe gharama, iwe kwa faida, na hiyo faida hiyo ikasababishe mambo makubwa kwenye maisha yako, ikasababishe Mungu akufanyie mambo makubwa maisha yako, uhai wako, ratiba zako za hapa duniani zikabarikiwe, ukafanikiwe, ukawe na ushindi kwa hapa duniani. Kila unaloomba Bwana akakusikie, kwa vile uko karibu na Bwana. Kiwa unataka uponyaji, Bwana akakuponye. Kiwa unataka baraka, ukapokee baraka. Kitu gani unataka katika mwaka huu Bwana akutendee? Kama unataka Bwana akufungue, mwambie Bwana akufungue. Ikiwa kuna jambo limekufika, limekukamata, mlilie Bwana. Tutamlilia Bwana, hilo kifungo kitakuachia katika jina la Yesu. Sema amen. Sema amen. Nasema kama kuna kifungo kimekushikilia, tutamlilia Bwana katika jina la Yesu, kifungo kikuachie. Kama una kifungo chochote bali yapo mbele yako yanajiandaa kwa ajili ya kuleta hata kukufunga na kukuzuia kabla hajakufikia, tunayavunja, tunayabomoa, tunabomoa na kuyaondoa, tukawe salama mahali ambapo hapana salama, pakawe salama. Mahali ambapo ungedumbukiwa kwenye shimo, malaika wakakubebe wakakuvushe kwenye shimo hilo, kwenye hatari hiyo, kwenye balaa hiyo, jambo lolote baya, hila yoyote, mauti yoyote, giza lolote, kitu kibaya chochote kivunjike kwa jina la
Yesu, tunasafisha njia zetu, tunasafisha mwaka wetu na uponya katika jina la Yesu. Sema amen.
Simama juu pale ulipo. Simama juu pale ulipo katika jina la Yesu. Ora kasapa la bashi. Hebu chukua dakika 10. Dakika 10. Dakika 10 kwa sababu muda ni wa thamani sana. Tunaweza kuona muda mwingi tushangaa tumepoteza siku hizo 40 hatujaona muujiza. Natamani kabla hatujamaliza siku 40 nianze kusikia miujiza Mungu amewatendea watu. Nataka nisikie watu wanaajiriwa. Mwaka juzi tulipofanya maombi kama haya, nilisikia watu wamepata kazi. Watu wameajiriwa mpaka leo wanaendelea kwa maombi haya. Nataka kama kuna malaana na mapepo, nisikie watu wanasema nimepata biashara. Nisikie watu wanasema biashara inaendelea vizuri. Nisikie watu wanasema napata watoto. Wasikie watu wanasema ninatafutwa nachumbiwa. Nisikie watu kwamba nafaulu masomo. Nisikie kwamba napandishwa cheo. Nisikie kwamba magonjwa sugu yameondoka. Kuna tatizo lilikuwa hapa limeondoka. Nisikie watu ya kwamba kulikuwa na uvimbe umekauka wenyewe, umeyeyuka wenyewe, umepotea wenyewe, uvimbe kwenye tumbo, kwenye tumbo, kwenye eneo yote. Nisikie kwamba uvimbe unatoweka, unaona. Nisikie Mungu ameumba kitu, nisikie Bwana ameumba jambo jipya, nisikie habari njema zimetokea katika maisha yako. Usiwe vile ulivyokuwa kabla hujamaliza maombi, hata utakapomaliza maombi usije nikaona mtu yuko vile alikuwa. Tamani mwambie Mungu, nitakapomaliza maombi haya nisiende kuwa vile nilivyokuwa kabla sijaanza kuomba. Nataka nikawe mtu wa tofauti. Eliya na Musa walipoomba walibadilishwa kwa watu, sio watu wa kawaida, kwa watu wa miujiza wanaheshimiwa, walikuwa na mamlaka sio kawaida, walikuwa na nguvu sio kawaida, walikuwa wanatenda mambo makubwa sio kawaida, miujiza ilikuwa sio kawaida. Na kutakia nawe kwa Bwana fanya miujiza sio kawaida, na kuombea kwa Bwana na Bwana kubadilishe kuanzia siku ya leo. Usiwe mtu wa kawaida, uwe mtu wa tofauti katika imani, katika maombi, katika ushirika na Bwana, katika kumsikiliza Bwana, katika kukutendea miujiza. Natangaza kwa jina la Yesu, nasema usiwe mtu wa kawaida kuanzia sasa, na ubadilishwe. Usiwe mtu wa kawaida, utaendelea kuomba katika imani yako, katika kupokea, katika viwango vya kibaraka, kiuchumi na kiafya. Kabadilishwe, usiwe mtu wa kawaida, kuwa na utofauti unatokea katika jina la Yesu Kristo hai. Nyosha mkono mbele za Bwana. Rika saporobo saporobo shakarimani. Rika baba baba robo kasaporobo. Rishekereba sapa.
Sema Bwana Yesu, nasogea mbele zako tena jioni hii ya leo, katika maisha yangu haya, katika mwaka huu, nasogea mbele zako e Bwana Yesu, kwa maombi haya nakwenda kujitoa kwenye mikono ya shetani, kwenye shida, kwenye tabu, kwenye mateso, kwenye umaskini, kwenye magonjwa, kwenye laana, kwenye giza, kwenye mauti, kwa chochote kibaya kwenye maisha yangu kinachonitesa, kinachoniumiza. Niko hivi kwa sababu adui ameshikilia hatima yangu. Natangaza kwa jina la Yesu, kuanzia sasa, wewe shetani, achia chochote, achia chochote changu, achia chochote changu, achia chochote changu kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu. Rikaba, omba, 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 mwamshe shetani ibilisi achie chochote chako katika mwaka huu. Shakaraba saparabash liborababababababashe. Tunajitoa katika mikono ya shetani na ibilisi, tunajitoa kwenye mikono ya adui.